Mkuu mwenza wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano, ningelipenda tu kusema kwamba Jumuiya ya Maridhiano ni chombo ambacho kinafanya kazi pamoja na dini mbalimbali, inafanya kazi pamoja na vyama mbalimbali, inafanya kazi na serikali pamoja na jumuiya zingine zilizoko katika jamii, na ina uongozi wake kuanzia taifa. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa ni Shehe Alhaj Musa Salum, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Katibu mkuu ni ndugu yetu Oswald, Askofu Oswald Mlai. Kwa hiyo leo tuna kiongozi hapa wa kitaifa Shehe Dr. Abdurazak ambaye ndiye ataanza mada yetu au kutuelezea mada yetu.
Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imewaalika kwa sababu ya umuhimu wa siku hii ambayo tunaelekea ukomo na mwisho wa kampeni za wagombea wetu na hatimaye kuingia katika shughuli za uchaguzi. Kwa hivyo Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imeona iwaalike nyie wanahabari ili kufikisha ujumbe kwa umma wa Tanzania. Sisi ni wadau wa amani, na jambo letu la kwanza la msingi ni amani. Amani kwanza, amani kwanza na amani mwisho. Tunaamini fika kwamba katika kipindi hiki kigumu cha Watanzania kungojea kuona matokeo ya uchaguzi watakaofanya kesho kutwa tarehe 28 mwezi wa 10, katika mambo muhimu ni kuhimiza Watanzania uhusiano uliokuwepo baina ya amani na maendeleo yao. Lazima tuilinde amani kwa sababu amani ikipatikana tunaweza kufanya shughuli zetu za maendeleo. Na amani ikitoweka, yule anayekwenda sokoni, anayekwenda mnadani, anayekwenda kwenye shughuli za kilimo, anayekwenda kutafuta maisha yake kwa namna yoyote ile, hatoweza kufanikisha shughuli za maendeleo ikiwa hakuna amani. Kwa hiyo tufahamu kabisa kwamba shughuli zako unazozifanya kwa ajili ya kipato, kipato kile kinaweza kusimama kama patakuwa na machafuko. Kwa hiyo jambo la kwanza, tunahimiza amani kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo ya wana Arusha, maendeleo ya Watanzania wote kwa ujumla. Nukta ya pili ya msingi kabisa, tunataka kuwahimiza sisi kama Jumuiya ya Maridhiano Watanzania wote na hasa wana Arusha kwamba kuwepo na machafuko kupitia ukabila tayari ni jambo gumu kiasi fulani kwa Tanzania. Linawezekana, lakini kwa kiasi kidogo sana. Lakini machafuko Tanzania yanawezekana kupitia dini, na hasa dini hizi kubwa mbili, Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kwa kusema sisi viongozi wa kidini hatuhubiri siasa, tunahubiri kwa waumini wetu na waamini wetu. Tunahubiri amani, mshikamano, kwa sababu tunawaongoza watu wengi wa vyama mbalimbali. Ni makosa kabisa kiongozi wa kidini kuvaa kofia ya kisiasa na kuonesha kwamba ana upande, kwa sababu hii inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kuibuka kwa machafuko. Kwa hivyo wasia wa Jumuiya ya Maridhiano kwa Watanzania wote kwa ujumla na hasa viongozi wa kidini kwamba si fursa ya wewe kusimama kinyume na waamini wako au waumini wako, bali ni wajibu wetu sisi kupigania amani, kutetea amani, kuwahimiza viongozi wa vyama vyote. Kwa hivyo haya mambo matatu ambayo mheshimiwa hapa Dr. Shega atamalizia mengine mawili kukamilisha mambo matano, ni mambo muhimu sana tunayoyahimiza kwa wananchi, hasa wakazi wa Arusha, kuhakikisha kwamba tunafanya uchaguzi wetu kwa amani, utulivu, na kila mmoja anapomaliza kufanya uchaguzi atulie, asubiri matokeo na ayapokee kwa namna ambayo inakubalika kisheria.
Jina langu ninaitwa Bishop Dr. Jacob John Shega. Mimi ndiye mwenyekiti wa maridhiano katika mkoa wa Arusha.
Swala la nne ambalo ni la msingi sana kutokana na yale matatu ambayo tumeyasikia ni swala kubwa la matokeo ya uchaguzi. Ninajua kwamba kumekuwa na kampeni, kila mmoja kwa kadiri jinsi alivyoweza kujiandaa na kuambia wananchi juu ya yale atakayofanya na yale ambayo amekwisha kufanya tayari. Na uchaguzi ni sehemu ambayo unamshawishi mtu ayakubali yale ambayo unatarajia kuyafanya au umekwisha kuyafanya. Lakini tunachotaka kusema kwamba kila kampeni mwisho wake lazima iwe na majibu, aidha kuchaguliwa au kura zako zisitoshe, utachaguliwa. Maanake hata ukichaguliwa na watu wawili bado umechaguliwa, na sio kwamba hufai, unafaa kwa sababu watu wamekuchagua hata wakiwa wawili. Lakini tunataka kuona kwamba yule ambaye kura zake zitajaa, huyo ndiye ambaye tunatakiwa sisi sote tumpongeze ya kwamba amefaulu na ameshinda. Kwa hivyo tunapotaka kuzungumzia uchaguzi, maana yake ni kushinda au kushindwa. Na ili tuweze kufikia kwenye malengo yetu yale ambayo tulionayo kama nchi, kwamba lazima tupate mtu mmoja ambaye atapeperusha bendera ya nchi hii, na sisi sote tunatakiwa kwamba tukipata mtu mmoja atakayetangazwa, huyo ndio ajulikane kwamba yeye ndiye aliyeshinda na ni haki yake kuiongoza nchi.